Match commissioner akiwa anazileta timu zote uwanjani. Ni tofauti, hawa ni under 20, umri chini ya miaka 20. Tanzania Prisons under 20 ndio wenyeji wa mchezo huu dhidi ya Coastal Union, na timu zikifanya handshake wakati huu tayari kwa kwenda kupambania alama tatu katika kundi C. Hizi ni timu kutoka kundi C. Hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons, langoni yupo Emmanuel Mbwilo anafanya sala. Hiki ni kikosi cha Coast, Chuma Ramadhan. Karibu sana Azam Complex, karibu sana. Hii ni ligi kuu ya kandanda kwa vijana umri chini ya miaka 20, Tanzania Prisons dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga. Bado anaendelea kutafuta nafasi Coastal Union. Tengiana hii mpira uligoma ukaa. Haya, ingia ndani ya box sasa, ikashuti ile ingiza kula kinafaa diving header. Wanakaa vizuri Coastal Union kwa jaribio ambalo mehamisha chini huku. Coastal Union kwenye umiliki wa mpira alichezewa foul. Katika move alikuwa akijaribu kuifanya hivi, akaenda kuonesha Khalid Salum Ali kwamba hapa hapiti mtu, akamweka chini Bakari Suleiman Bakari. Ukuta wa wachezaji wanne Tanzania Prisons. Gaya Hamisi amecheza nyepesi sana ile, imekuwa ni afadhali kwa Tanzania Prisons. Katikati ya dimba sasa kwenye umiliki vijana wa Tanzania Prisons jaribu kutafuta nafasi, penyeza nafasi nyingine hapa, weka kule, go! Bao la kwanza, bao la kuongoza kwa Tanzania Prisons, wanawakalisha Coastal Union. Amekwenda kuwashughulisha, anawaambia twende tembee kibisho. Yes, Tozi huyu ni Tozi wa Prisons, Tozi wa Mbeya, Tozi wa Prisons, Tozi wa Mbeya. Benjamin Mwakifuna amewanyong'onyeza mapema sana. Moja kati ya mabao mazuri sana, alikwenda kumchekecha Chuma Ramadhani mgeni mlinda lango wa Coastal Union, akawa na cha kufanya, ilipita tobo. Benjamin Mwakifuna wa kujigamba huyu, kaiweka kwenye kimia kwa Emmanuel Mbwilo. Lusekelo Mwaipaja, Emmanuel Mbwilo wanayo, anayekuwa chini. Hata hivyo ilikuwa ni fair challenge, nafasi hapa kwa Coastal Union, lakini inakuwa ni nyepesi sana kwa Emmanuel Mbwilo. Prisons, Lusekelo Mwaipaja ameipenyeza kwa Samson Mwaituka, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika. Ilipenyezwa vizuri sana Lusekelo Mwaipaja. Kwa marejeo ya picha, Lusekelo Mwaipaja amenyang'anya mpira ule sasa ndani, Chango ameshaweka pembeni kule, inaingizwa cross ndani huko, lakini wanakataa Coastal Union. Kuna kopa pia kule ligi kuu KMC. Juma Kaseja imeingizwa ndani huko na ipunch Juma ikataa ile Chuma Ramadhani mgeni. Inainuliwa moja ndefu sana ndani ya box huku, bado iko haya. Idi Chuma weka kule, lakini nakamatwa na Chuma Ramadhani mgeni. Idi Juma Kichindo imeshawekwa pembeni kule, inaingizwa cross safi huku, naituliza ndani ya box, lakini hakuna yeyote, anaachia shuti kali, lakini wanaiblock. Ambia haya, rusha sasa ni Musa Mwalimu Ali amechukua Tanzania Prisons mpira huu. Prison kwenye umiliki wao sasa, mizima kwa uzuri sana, achia shuti ile, inakuwa ni goal kick. Aliachia shuti kali hapa, lizima mara moja, tunakuangalia lango liko upande gani. Wakiongeza umakini washambuliaji wa Prisons wanaweza kupata namba kubwa zaidi ya magoli ya kufunga. Khalid Ali amehamisha mpira ule juu kule, sasa ni Eric Mwambenja. Mwambenja ameingia kwenye box, toa cross safi, weka kule Khalid.
Iliingizwa pass moja mjarabu sana, akaikandamiza tu Alidi Salum Ali, lakini ilikwenda kukutana pia na Ashraf Mbonde, akaenda kuivuruga.
Kama hivyo unakuwa na muharati. Kama hivyo unakuwa na muharati mapema.
Imechezeka fao, yuko chini. Kazi ni ngumu kwa Coastal Union, wako nyuma bao 1-0. Alikwenda kuingia akaning'inia huko huko Dani Mhango. Benchi la ufundi la Coastal Union mikono shavuni. Ukuta wachezaji watano Coastal Union. Imewekwa shot weke kule, imegonga mwamba. Oh! Ashraf Mbonde chebonge moja shuti, Chuma Ramadhani mgeni aliifuata, lakini wapi, mwamba tu ndio umesaidia. Imefika Semfuko Charles Daudi, shachia pasi ile, imetangulizwa juu kimtafuta Charles Paul Daud, kwenda chini. Ali Fadhili Hamis kashindwa kucheza mpira ule, ilikuwa ni mbele ya Idi Juma Kichindo. Hapana, sijamgusa, sambaza mikono kuashiria kwamba yuko clean. Samson Mwaituka cheza pasi ya kurejesha nyuma. Emmanuel Mbwilo sasa. Emmanuel Mbwilo zakafanya kosa, mlinda lango hayupo huko. Samson Mwaituka anaondosha mpira ule. Aya, takubali cho, lakini mambo hayajawa mazuri kihivyo. Coastal Union kuelekea lango lao. Jaribu weka nafasi kule, huu Almanusura walikuwa na level hapa, kama bahati ingekuwa upande wao. Cheza vizuri sana Mgaya Hamis, toa macho ameni ulimi kama chatu, ampenyeza pasi, imekubali kufika. Wataweza kufanikisha hii. Kipenga cha mwamuzi kinasikika, amefanyiwa ndivyo sivyo. Tanzania kwa vijana umri chini ya miaka 20 ikiwa imeanza leo. Samson Mwaituka kwenda chini chini. Ricky Mwambenja anaipambanisha nyingine tena ndani ya box, lakini moja kwa moja inatua kwa Chuma Ramadhani mgeni. Ni Hussein Salim akiwa sambamba na Hashim Maulid Musa. Imetangulizwa moja ndefu ya uhakika sana, Idi Juma Kichindo. Oh! Bado bado anasakwa mtu hapa, inaingizwa nyingine ndani ya box huku, peleka mikononi mwa Chuma Ramadhani mgeni wako salama kwa anaingia namna hiyo. Kichindo alifika lakini akawa imara zaidi Chuma safari hii. Mpira mwingine wa pili ukawa ni kwa Khalid Salum Ali, lakini mambo yakawa si mambo. Khalid Salum Ali amekubali kumchekecha mtu sasa. Eriki Mwambenja imekubali chenga ile, ingiza cross ndani kule, lakini anakataa Coast bado, lakini Kichindo amezuiwa na kunyimwa raha ama uhuru wa kucheza mpira ule. Kichindo anaachia pasi, Kichindo tena kwenye box, Kichindo ingiza cross kule, lakini wanakataa Coastal. Wamechagua kuwa imara zaidi katika eneo la ulinzi Coastal Union, sio kwa mashambulizi haya ambayo wanaletewa na Prisons wa Jela Jela, vijana kutoka jijini Mbeya. Musa Mwalimu ameiachia pasi ile, imetengwa, anaachiwa tena ni Musa, ingizwa ndani, cross ile, bado amejiweka salama Prisons. Amechukuliwa mtu kikoi safi, silly dribbling, wanatembea namna hiyo Coastal Union. Shaiweka juu hapa, Mwakifuna ingiza nafasi hapa, bado oh, ikanyaga kanyaga pale. Ashraf Mbonde alimchukua mtu kikoi vizuri, Kichindo akaachia pass pembeni nzuri sana. Mwakifuna hii hapa imefika kwa Samson Mwaituka, ingiza cross juu kule, Uzima chini, Gayamis Gaya miss bado anatoa cross ya chini chini ndani ya boxi sasa. Coast toa cross ile, nafasi ile pale, ni wakati ambao anaweza akalevo, lakini anakataa Emmanuel Mbwilo.
Daktari, daktari, half time lakini twende.
Dakika ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Hawajasambaa, kila mtu kwa nafasi yake. Yes, wamekuja kuachana pale pale kwenye mstari, kila mtu aende kwenye nafasi yake. Ni Tanzania Prisons sema mkacheze mbali. Eric Mwambenja ameingiza ndani ya box, inaunganishwa ile, lakini inakuwa ni goal kick. Wachezaji wawili nyuma ya mpira. Po imekamatwa ile na Emmanuel Mbwilo. Mpira umetangulizwa juu huku, lakini Coast wapo, fanya ulinzi kuwa ni thabiti. Wanasema yes, anapeleka cross ya chini chini, giza kule, oh, ni goal kick. Team captain Sumari amepenyeza, amekubali kwenda, lakini inakuwa ni mtihani namna ambavyo aliucontrol mpira ule, nenda nao mpaka nje. Mguu ulishtuka hapa pia, unaona pata shida hapa. Mtangulizwa mpira huu hapa, jaribu kutengeneza nafasi Kichindo. Idi Juma Kichindo ameingiza ndani kule, lakini amekamatwa na Chuma Ramadhani mgeni. Na kokota sasa Hamisi Mgaya. Oh! Bado anasakwa mtu hapa. Mbia ulijiegesha mwenyewe. Ajaribu kuachia shuti lakini amesita sita. Bado anafinywa mtu. Amehamisha upande. Anasakwa hapa Magereza. Atakubali. Taweza kupita hapa. Mwakifuna achagua kucheza back pass ni kwa Samson Mwaituka. Mwaituka anaileta moja kwa moja ndani ya box, nafasi kwa Tanzania Prisons, lakini ananyosha nyingine, lakini tena anakosa mara ya pili. Anajizimia sasa Mwambenja. Shaisambaza pembeni huku ni kwa Khalid Salum Ali, ingiza ndani ya box, lakini anakataa. Amefanikiwa kupita sasa Khalid Salum Ali. Amemtia mtu tobo, bado mpira nao. Khalid Salum Ali ameitenga. Inaingizwa cross moja safi. Oh! Inawezekana nafasi nyingine, weka kule. Bado imetangulizwa ipasi. Anayo ni Khalid Salum Ali. Inaingizwa cross nyingine, majanga juu huku. Nani angekuwepo? Na yuko chini mchezaji wa Coastal Union. Tolewa pasi moja nzuri sana, kamimina Majalo Eric Mwambenja katika ikaika za kuania mpira ule juu, beki na mshambuliaji. Inuliwa mpira ule kutanguliza mbele huku. Oh, kosea. Haya, Coastal Union yaweza kuwa nafasi kwao. Finya bado, weka ndani kule, lakini ameiblock. Mpira bado nao Coastal Union. Pasi moja, haya, nafasi nyingine tena kwa Coast, lakini Mwambenja amegoma. Mungu awape nini Coastal Union. Sasa amejitangulizia, lakini wote wanadondoka. Ehe. Kadi ya njano ya pili kwenye mchezo bila shaka, na zote zikienda kwa Tanzania Prisons, na safari hii ni Mwambenja. Mwambenja anachukua yellow card. Ni free kick katika eneo zuri sana, ukuta wa wachezaji wawili, inaingizwa ndani kule free kick ile, lakini amekaa imara. Chezeshwa back pass hapa. Haya, nafasi sasa Hamisi Mgaya ndani ya box, Mgaya toa pasi ile. Oh, kwa nataka kushoot moja kwa moja, mambo yamemkataa Mgaya na anakuwa shujaa Emmanuel Mbwilo. Jaribu kupita tena Hamisi Mgaya, atafanya nini kwa mara nyingine Mgaya? Oh, Mgaya angeweza kutoa vipas pale upinzani, lakini bado anakuwa ni kama Anaikaba tu timu. Ngeza kutoa vipas katika maeneo yale. Msumari. Dakika 90 zinakamilika za mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania kwa vijana umri chini ya miaka 20, Tanzania Prisons dhidi ya Coastal Union